Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu mwaka ndio unakwenda kuisha, ambapo tunakwenda kuingia mwaka 2022 na wasanii wengi wameweza kufanya mambo makubwa ndani ya mwaka 2021, lakini leo hii Harmonize ameweza kutusanua jambo kubwa ambalo anakwenda kulifanya mwaka 2022, ambapo itapofika tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kuweza kuzindua redio yake mpya itakayofahamika kwa jina la Konde FM, lakini pia TV ambayo itafahamika kwa Konde TV, ambapo tunafahamu kwa Tanzania msanii pekee mwenye media ni Diamond Platnumz ambaye anamiliki media ya Wasafi FM lakini pia Wasafi TV. Lakini Konde Boy Harmonize naye ameamua kuja na Konde FM lakini pia Konde TV. Ni swala kubwa sana kwa Harmonize kutokana na kwamba tunafahamu kuwekeza katika redio au media ni gharama kubwa sana kutokana na kwamba uendeshaji wake sio wa kitoto, na ameweza kuzungumza hilo na kusema kwamba anakwenda kufanya mapinduzi ya kiburudani nchini Tanzania lakini pia East Africa kwa ujumla, kutokana na kwamba anasema mashabiki wajiandae kwa mkao wa kula, lakini pia ameweza kutangaza nafasi za kazi 1000 kwa watu ambao watakuwa wanafanya kazi katika kituo chake cha Konde FM lakini pia Konde TV. Tusubiri kwa hamu, lakini wewe kama shabiki una maoni gani juu ya Harmonize baada ya kuamua kujiingiza katika swala la uwekezaji wa redio na TV? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka. Sina la ziada la kusema tu kwamba bye bye, nikutakie mwaka mpya. I'm out.